Achilia uponyaji kwa wenye ukimwi, anachukua anawapa wenye ukimwi. Mungu anapitia yeye kwenda kuwapa wale watu msaada wake.
Amen.
Kwa hiyo tunasema ufunuo unaokuja kwenye maombi, lakini hatuwezi kuomba vyovyote tu, tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu aliye mbinguni kwa Roho Mtakatifu ambaye anatufunulia siri za Mungu zilizo kwenye kifua chake. Haleluya.
Amen.
Ndio maana maombi ni unabii wa mambo ambayo hayana budi kutokea lazima. Kwenye kitabu cha Isaya mwisho kabisa, nafikiri 65 mstari wa 15 au 10 hivi, anasema kabla hamjaomba nitajibu. Unajua maana yake nini? Kwa mfano, unaumwa ugonjwa fulani, kisukari, unasikia ndani yako ufunuo uombe namna fulani kwa ajili ya kisukari kinachokusumbua. Unajua maana yake ni nini? Maana yake Mungu ameshaleta uponyaji juu yako kuondoa kisukari. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu alishajibu tayari. Ni kazi yako wewe kwenda kuchukua kile kitu unachotakiwa kukichukua kwake. Hivi tuko pamoja wana wa Mungu? Tunaelewana? Tayari Mungu ameshajibu. Akishajibu anakidondosha ndani yako kama hitaji. Maana huu ndio wakati umefika. Anadondosha ndani yako pap, kinaingia kama hitaji la kuombea. Ndani yako unaanza kusikia wito wa kuomba juu ya jambo fulani. Tayari unaanza kuomba, unaanza kuomba, unaanza kuomba. Maana yake Mungu ameachilia kile kitu. Unahitaji kukomaa nacho mpaka kitokee, maana ni cha kwako, Mungu ameshakiruhusu kwa ajili yako. Haleluya. Si kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Maana kuna mambo unayoyapitia na unasikia ndani yako ufunuo wa kuomba juu ya jambo lile. Unaposikia ufunuo huo, ujue tayari Mungu